Tapiga naye story kujua kile ambacho kinaendelea.
Nashukuru, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana, tuko pamoja sana.
Umeionaje Arusha tangu umefika hapa?
Arusha ni safi kwa sababu Wasafi Festival Arusha imeweka rekodi kubwa sana na rekodi yake ni babu kubwa. Respect sana kwa Diamond Platnumz Simba, respect kwa wasanii wote wa Wasafi Festival. Wanafanya mapinduzi ambayo show hii ni kama tunatazama show za Ulaya, sio Tanzania tena wala sio Afrika tena, yani tumeshasogea. Diamond kaleta mapinduzi makubwa sana.
Walisema H Baba hatumuoni Wasafi, labda amepigwa chini hivi na vitu vingine kama hivyo, lakini huko Arusha, hebu zungumza na watu ambao wanaonyesha kama wanachuki na wewe na hawakutakii mema pia kwenye mitikasi yako ambayo unaifanya.
Unajua anayekutakia mabaya ni adui. Sasa mimi siwezi kushindana na adui, ila ninachoweza kusema ni kwamba maneno hayamtishi Diamond. Diamond kaongea kauli moja tu bana, H Baba, baada ya ngoma yako tunakutana Arusha. Baada ya ile ngoma ya Mtu Kazi, moja kwa moja mimi nimekuja Arusha. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwa sisi wasanii, na sio mimi tu peke yangu kama H Baba, wasanii kibao Diamond anashika mkono. Mimi ni kati ya mtu ambaye Diamond ana support sana mambo yangu mengi sana kupitia maisha yangu. Kwa hiyo ile ngoma imetoka Mtu Kazi, imeweka rekodi nzuri, imefanya vizuri na Diamond akaniposti, ile ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo nimekuja Arusha kwa sababu kazi ni moja tu. Na wana Arusha wote wanatakiwa kudownload app ya Wasafi Bet. Kwa hiyo H Baba nimekuja hapa kwa lengo moja, kuhakikisha kwenye simu yako ukiwa una app ya Wasafi Bet, mimi nakupa zawadi hapo hapo. Alafu pili, kwenye show za leo umeona bado zamu yangu hapa, natakiwa nipande. Kwa hiyo balaa ni kubwa.
Sana.
Sina cha kuzungumza zaidi ya kusema usishindane na upepo hata siku moja. H Baba ni upepo.
Okay. Comment ya Diamond kuhusiana na ngoma yako imekuwa ni kitu kikubwa sana kwako. Hebu zungumza kuhusiana na yeye kukuita king wa muziki ambao unaufanya na kupendezwa pia na kazi yako mpya ya Mtu Kazi.
Kabisa. Kwanza alivyo comment sikulala.
Siku nzima.
Sikulala siku nzima na kesho yake sikulala.
Kwa siku mbili.
Na ile post yake nimeichukua naitengenezea frame, nitaiweka ndani.
Wanatengenezea picha unaweka ukutani.
Siweki picha.
Comment ya Diamond.
Naweka frame ya comment ya Diamond Platnumz.
Comment ya Diamond tu.
Yes, comment ya Diamond nimetengenezea frame.
Uone kwamba ungeweka na picha ingekuwa nzuri zaidi.
Ile comment na picha na maneno kayaweka yeye vizuri. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Diamond kanipa na amenionyesha. Van Boy kanionyesha heshima kubwa sana. Zuchu kanionyesha heshima kubwa sana. Kwa hiyo ni muda wa H Baba mwenyewe ashindwe mwenyewe. Sababu kila kitu kiko wazi. Kama nimeweza kutoa wimbo nimeimba peke yangu na umeenda trending namba 7. Siku moja ngoma inatoka leo, kesho mpaka figisu zikaanza ile ngoma. Mara imefutwa, mara sijui haionekani. Nishawashinda tayari. Kwa hiyo mimi ni mshindi mpaka dakika hii.
Wakati ngoma inaingia trending, support ya Diamond ilikuwa ni kubwa kiasi gani au unadhani ni nguvu yako wewe mwenyewe?
Ndio maana naitengenezea frame. Sababu ni support kubwa sana. Diamond sio kila mtu anamsupport. Diamond sio kila mtu anamposti. Diamond ni mtu ambaye yani sasa hivi hata waambie watu kuanzia kesho tunalala Mwanza, watu wanahamia Mwanza kwenda kulala. Ni mkubwa, ana big convincing power. Sasa unashindana naye nini? Mimi nafurahi anapotusupport sisi. Mimi nafurahi anaposupport watu wote, sio H Baba tu. Sasa ukiongea ukweli kuhusu Diamond na nisupport watu, oh jamaa kwa sababu yuko karibu na Diamond na nini? Hapana. Tuacheni unafiki, tuacheni ujinga, tusiongee vitu mtu hayupo. Tunaongea kitu mtu yupo. Diamond anasupport wasanii wengi sana. Sema akili za wasanii tu. Ukitulia Diamond ana shida na wewe. Ndio maana mimi aliniambia, H, nataka video yako moja itoke. Ndio maana mimi sikuonekana zile show kama mbili tatu hivi. Watu wakaanza, oh jamaa yupo sasa hivi kashatimliwa. Jamaa fanya nini? Msiniombe mabaya jamani. Kwa hiyo mnapenda niwe na njaa kila siku. Niombeni heri na mimi niishi vizuri.
Walisema Attitude na Harmonize ilikubeba kwa kiasi kubwa. Vipi kuhusiana na Mtu Kazi ambayo uko peke yako?
Nyadundo mimi ndo nilimbeba. Ile ngoma bila mimi, wewe ungesikiliza nini pale? Sauti yake na pwaya. Parararara. Unasikia echi baba baba, vitu vitu tofauti. Yani Afrobeat, Afropop Ni sauti ya H Baba. Mimi naimba sana hizi elele nga, lakini ikifika swala la afro utasema bwana ya lazima uje hapo, hiyo ndo afro pop sasa.
Wewe sasa huyo.
Huyo na sio H Baba, ndio afro pop inataka, yani ile beat inataka hivyo. Kwa hiyo Nyadundo hongera yake kwa kile alichokifanya na kuplay part kwenye wimbo wangu. Nilimshirikisha Attitude ni ngoma yangu. Niliwashirikisha, wamefanya vizuri kwenye ile ngoma. Kwa hiyo
Mbona ilikuwa ni Harmonize featuring H Baba na Awilo?
yeye aliandika, lakini nataka nikwambie madansa wa Arusha wanajua wote. Mi ile ngoma nilikuja kuishuti Moshi. Madansa wa Arusha kutoka Arusha kuja Moshi. Kama unaona lile jengo la mwanzoni pale, pale ni Moshi. Wanajua walilipwa na nani, walikaa na nani. Ngoma baada ya Awilo kuingia ndio Mwamba akaniomba, Echi, naomba hii ngoma naona kama ni kubwa, iwe ya kwangu. Kwenye maokoto nitakupa.
Ndio ukadhulumiwa sasa.
Hapo ndo nilipigwa changa la macho sasa. Lakini Mungu yupo.
Ni kweli umekuwa kuhusika kuandika baadhi ya nyimbo zake pia?
Sasa simuona Kayumba kwenye uandishi. Amuoni kama Kayumba kwenye uandishi?
Kwa namna gani?
Ah we.
Hata magoma makali lakini.
Yaani kwenye uandishi H Baba alikuwa anamchorea, Country Boy nako anamchorea sana. Kwenye Kiingereza Country Boy, Kiswahili H Baba. Nimemsaidia sana. Nyadundo ana shukrani tu. Nimemsaidia sana magoma yake kibao. Nachola sana, ninamwekea melody anaenda anaimba. Lakini safi. Na yeye ana idea za muziki, anajua pia, lakini sisi wengine tushakuwa mamaster kwenye swala la melody. Kwa hiyo mimi kwangu sina shida naye. Napenda harakati zake, napenda muziki wake. Sipendi fake fake life yake basi. Sipendi uongo uongo wake. Lakini napenda harakati zake.
Sawa, hapo hapo kuna kusupport wasanii. Diamond ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wanamshindanisha na wasanii wengine. Kuna kitu baadhi ya watu wanamshindanisha Diamond na wasanii wengine.
Nani? Wasanii gani?
Wengi tu, Harmonize na wengine kadhaa.
Barabara kwenda Dar iko wapi? Unaijua?
Wewe ndio utuambie hapa.
Ah, unaweza kuwa sasa hivi hapo ulipo uko Arusha, unataka kwenda Dar. Je, unaweza kupitia Namanga kwenda Dar?
Una maana gani?
Huko utakuwa unaenda Kenya huko sasa.
Yeah. Asante kwa kunisaidia. Diamond sio mtu tena kushindana na mtu sasa hivi. Kaishavuka. Diamond ni mtu ambaye tunatakiwa tumpe heshima yake. Kuna muda yani mtu apewe tu heshima yake. Sio mtu, sio Baba Levo akiongea tu sababu ni chawa nini, uongo. Waacheni uongo, mtu apewe heshima yake. Leo Mobadi hayupo, watu wanaanza kulaumu, oh Mobadi alikuwa anazungumza kila siku. Hatutaki hayo mambo sisi. Na tuombi mabaya, ila nataka niseme tuweke heshima kwa wasanii wanaoitendea haki sanaa yetu. Tuweke heshima kwenye mapinduzi ya sanaa. Tuweke heshima. Leo wasanii wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Huyo ni Diamond Platnumz Simba. Tuongee ukweli. Sisi tulifanya mambo yetu, lakini hatukufikisha hapo game lilipofika. Ushaelewa? Diamond kasogeza game liko sehemu nzuri. Leo Marioo anaimba, ana enjoy, anakula la. Huyo ni Diamond huyo. Leo Rayvanny anaishi vizuri, anakaa, huyo ni Diamond huyo. Barabara lile kulichonga vizuri ndio maisha ya watu wote. Sasa huyo mtu anashindana nani? Ili mtu ashindane na Diamond achonge barabara jipya tuone liko wapi.
Ikija kuna swala la wimbo mzuri labda mtu
Chonga barabara sio wimbo mzuri. Yaani wimbo mzuri wa nini sisi? Unatusaidia nini?
burudani.
Wimbo hivi kuna wimbo mzuri kama Mpenzi Bubu? Wewe uko wapi wewe? Kuchonga barabara unaelewa maana yake? Saidia watu wengi waende. Ndio barabara.
Hata huko siko ni mafanikio, sio kuna ubora.
Ubora huwezi kuja bila mafanikio. Yaani ukishakuwa bora mafanikio yanakuja. Sana yani.
Wasimshindanishe kabisa.
Utamshindanisha nani sasa? Nyadundo amwezi hata nani mdogo wangu Mbosokani.
Ngoja kwanza turudi nyuma kidogo. Harmonize alitoa single again.
Nyadundo ngoma yake hiyo singo ukipiga hapo likapigwa Selemani akai mtu. Twende kwenye uhalisia sasa. Piga singo, piga Selemani. Wewe utakaa? Selemani wewe utakaa wewe?
Ama single again.
Hamna, tupa kule, hamna kitu. Kashazidiwa. Yaani kikubwa ni kwamba hivi game lina wakati na muda. Si kwamba afanye vizuri, ila muda wake umeisha.
Kuna muda mtu kubali muda wako umeisha. H Baba muda wake uliisha. Nimerenew visa. Sasa hivi na visa mpya. Nimerudi. H Baba hapo Diamondplatnumz hapa Simba Dangote.
Hebu ipige ile Simba na Masimba Dangote.
Sasa Simba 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 mimi simpigii hivyo. Unasema ile Diamond aliua.
Au ni mpawe idea?
Hapana, ile kaua mwenyewe, ile mimi siwezi. Ale Simba Dangote. Ah! We zombi we. Ah, ile kaua we. Amna, yani kikubwa Diamond ni mbunifu. Diamond ni mtu ambaye ana maneno mengi. Diamond ni mtu ambaye aishiwi utamu wa maneno na radha pia. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba Diamond ni mtu ambaye umeona kama leo hii festival ya Wasafi Festival, hebu angalia Diamond anachokifanya. Angekuwa na roho mbaya, hawa wasanii usingeona hapo anaimba, angeimba peke yake. Naongea uongo? Hii show inaitwa Wasafi Festival. Unaona kina Billnass wanaimba vizuri, wana perform vizuri. G Nako piga show kali. Yaani watu wanapiga mashow, yani Zuchu analiamsha show kali, Lava Lava show kali. Lazima ujifunze, ni mtu ambaye anafungua fursa kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi natoa respect kwa Diamond kwa kile anachokifanya. Safi sana.
Okay, nataka pia kujua tofauti yako wewe na wasanii wengine katika utendaji wa kazi ni upi?
Mimi niko tofauti sana. Utofauti wangu mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Ndio maana watu wengi wananionea wivu. Ukiwa utumii hivyo vitu wanakuonea wivu, watasingizia asitumie hivyo vinywaji, hivyo vilevi. Huyo anapenda chini. Chini wapi? Kila mtu anashuka chini, kwani ukienda chooni unajisaidia umesimama na wewe ushuke chini.
Kwani kuna wasanii wanavuta mabangi?
Eh?
Kuna wasanii wanavuta mabangi?
Ni wengi sana wanapuliza. Wanapuliza sana. Ule moshi ule ni tatizo, saa zingine ule moshi unasababisha watu washindwe kufika Arusha.
H Baba, ni lini utaacha kudai haki yako na ukayaacha yaishe haya ambayo yalikuwa yanaendelea baina yako na huyu ambaye unamtaja kama Nyadundo?
Siwezi kuacha kudai haki yangu. Haki huwa mtu aachi. Yaani narudia, kama hajalipa pesa, hajalipa jasho langu mpaka leo, mimi siingii mwanandani bila kulipwa, na yeye haingii mwanandani bila kulipa deni.
Lini litalipwa tu.
Deni langu litalipwa, lile ni jasho langu.
Na asipokulipa?
Sishasema, nishatamka. Uingii mwanandani bila kulipa deni, na mimi siingizi mwanandani sababu nadai. Ndio maana huwa wanauliza ni nani anamdai marehemu, unajitokeza mimi hapa, wanazuia kwanza. Ni nani anadaiwa, watu wanasema Nyadundo. Unapigiwa simu hata kama haupo, ulipe deni. We mdogo wangu vipi wewe?
Kwa nini
Mamilioni ya mapesa huwezi kula peke yako, mwenzio akashindwa kula hata 100. Alafu tunachekeana kijinga. Bora hata tungesema basi milioni 10. Zaidi ya milioni 200 wananiambia mimi nikae kimya. Yaani nyinyi mnaona kama ni vitu vya kawaida tu, yani mtu akae kimya. Yaani zaidi ya milioni 200 mimi nikae kimya. Nitaongea, nadai haki yangu. Ile ni haki yangu na wimbo ulikuwa wa kwangu, ile ni haki yangu. Alitumia ujanja ujanja, tukabadilisha jina, akatangulia yeye. Sawa, nilisema haina shida. Akaniambia bwana tutagawana maokoto, haina shida. Huwezi kula peke yako.
Maokoto amebebea.
Huwezi kula peke yako. Utalipa. Yaani hata kama mimi nimetangulia yeye atalipa hiyo hela. Hamtaamini ninachongea. Maubadi alikuwa anazungumza kila siku. Jamani hawa wasanii wananifuatilia, wananifanyia vitu vya ajabu watu. Ule tumemzoea sababu katoka kule. Jamani, aule anatia huruma. Jamani, haya kafa. Dunia nzima simegeuka. Kila mtu Maubadi jamani, jamani. Itarudia kwa H Baba. Sababu tunaongea kila siku hamtuelewi. Na nione mtu anasogea kunisaidia sipo. Nisaidie hapa kipindi hiki nipo naongea.
Mmevunja umoja wa machawa. Sasa hivi Mwijaku umemweka pembeni.
Nani?
Mwijaku.
Kwenye nini?
Mmevunja umoja wa machawa. Mlikuwa pamoja kwenye kazi actually Wasafi Bet, lakini sasa hivi hamko pamoja tena.
Au machano akina nani?
Mwijaku, Baba Levo,
Wanao rafiki zako au
mlifanya nao kazi pamoja.
Wale sio machawa, sio. Mnajua nyinyi mnachukulia kauli tofauti sana. Mwijaku sio chawa. Chawa ni Baba Levo. Alisema mimi ni chawa Pro Max. Mimi Je, ushamsikia nani mwingine akasema? Ushamsikia Doto Magari anakuambia mimi ni chawa? Ushasikia H Baba amekwambia ni chawa? Fuata kauli ya mtu. Mimi naitwa H Baba mzee wa fact, mimi naongea ukweli. Doto Magari anakuambia mimi nauza magari, ni Doto Magari, dalali wa magari.
Dalali.
Ushaelewa? Mwijaku ndo anamuiga Baba Levo. Sasa jiulize, msomi anamuiga mtu ambaye hajasoma. Yeye anamtukana mwenzie hajasoma, yeye kasoma. Sasa una vyeti vyako vyote, unahangaika vipi na mtu ambaye hajasoma? Unaishi vipi kwenye idea ya mtu ambaye hajasoma na wakati wewe umesoma? Tumia elimu yako sasa ili ulale na njaa.
Kumbe elimu aliyokuwa nayo haimsaidii.
Inamsaidia nini sasa? Yeye anatukana wenzie hawajasoma. Haya, wewe umesoma, unafanya kazi gani? Haya, ni mtangazaji. Baba Levo sio mtangazaji.
Mtangazaji.
Haya, wewe umesoma, unafanya kitu gani ambacho Baba Levo hafanyi? Na hizo dili zote ni Baba Levo ndiye anamsaidia. Baba Levo angesema muache yule mwamba, msingemuona, hata kelele msingezisikia. Mimi wanawaacha tunamwangalia angalia kidogo na mzumu tu basi, namuonea huruma. Unajua kuna mtu anataka kudhihirishia watu kama ana maisha mazuri. Ndugu, wewe umeoa, una mke, mpaka leo bado umepanga. Ni kosa. Unaambia tunapata hela nyingi, unaishi wapi? Ushaelewa? Unaambia tunajenga, usiwaambia tunajenga, sema najenga nyumba ya tatu. Ndio watu watakuona una akili. Useme eti leo ndio unajenga, watu wanakucheka. Mke wako ana kazi nzuri, wewe mwenyewe ndio unapata hela. Hadi leo nyumba, yani mimi nilijua labda unasema tunaenda nyumba ya tatu. Ile ile ndoa, wakati ndoa inaisha, matokeo mjenge pale pale. Kwa sababu ya maokoto ya siku ya kutunzwa. Sasa mpaka leo hamna nyumba, alafu unatupigia kelele kila siku, oh mimi na hela. Mimi ndio mtu ambaye naokota. Unaokota kweli, hela zinaenda wapi? Haya, mimi hapa siokoti hela nyingi, lakini najenga.
Mjengea mama nyumba Mwanza.
Ndio hicho nachokwambia, onyesha kwa vitendo, usipige kelele. Yaani wewe fanya vitendo, watu watasimama na wewe.
Baadaye tupate lift basi. Nasikia kuja na mpira bana mkali huku. Yeye kinyonge kabisa town. Na umeokota hela za Wasafi Festival.
Baadaye msihangaike. Anataka kwenda da, gari iko wazi. Unajua ukishakuwa balozi wa Wasafi Bet, cha kwanza lazima uwe na gari nzuri. Cha pili lazima uhakikishe kila mtu anatumia app ya Wasafi Bet ili jambo libadilike. Umeona kama H Baba sasa hivi naongea, najiamini, najihakikishia, nimesimama hapa mbele yenu.
Uhakika maokoto ya
Balozi kama balozi, maokoto ya kumwaga. Sasa mimi na wasiwasi gani sasa? Waki download app ya Wasafi Bet, mimi hapa unaonana mimi, unaniambia tu unataka kitu gani ambacho sasa nimevaa hapa. Chochote unaniambia. Achana macheni ya Kariakoo haya. Asikuzuzue. Hii Kariakoo, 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 Kariakoo. Ila hii Kanye West. Kanye. Sio Kanye West nguo alizotoa. Hii nguo alivaa Kanye West. Anatumiaga hizi nguo kila baada ya miezi 6 anatumiwa. Hii unayoiona hii hapa, hii hapa. Ukimkuta msanii kavaa hii, iangalie vizuri. Ukimkuta msanii kavaa hii, nipigie simu njoo chukue milioni. Ihakikishe.
naenda kumtafuta huyo msanii sasa hivi.
Ihakikishe ukimkuta msanii kavaa hii au kwenye duka lako la nguo lolote la hapa Tanzania ama Afrika, mtafute. Narudia, kuna picha moja nilipiga nimevaa maski. Ile ni Kanye West nguo. Ni mwana, kila mtu na bahati yake. Ile bahati yangu ni mwanangu, ni bahati.
Ni mwanao.
Bana Boy mi mwanangu, hata kabla hajaimba na Nyadundo mwanangu, Wizkid mwanangu. Mimi wale wote najuana nao kwa sababu ya kitambo hicho mimi na P Square. Asa leo mtu anamuona H Baba kave yule mwamba ishaga yumba, labda ajuani na watu. Sio sijuani na watu. Mimi wakati naimba wale ma underground. Asa underground akikua ananiheshimu tu. Ndio maana unaona kiasi kunaongea na Awilo Longomba, legend. Kofia akija hapa H Baba yuko wapi? H Baba uzao wapi papa? Naambia pepe le nakuya hapo ulipo papa. Dozele dozele.
Doze doze.
Sasa shua nini papa? Kwa watu wanampenda H Baba. Sasa mimi naishi na watu vizuri. Sasa leo mtu akisikia H Baba anaongea na Werrason ananuna. H Baba yuko na Faria ananuna. H Baba kapigwa simu na huyu muongo. Yaani mimi naonekanaga muongo kia kitu muongo. Haya, katafuteni nguo hii hapa nimetumiwa na Kanye West. Hii kofia nimenunua Arusha. Hii miwani hii ninuaga muda tu shilingi 10,000. Hii.
Hizi cheni zinauzwa bei ndogo sana. Hii hapa ukichukua ndimu ukifanya hivi inapauka hapo hapo. Hamna kitu chochote. Yaani inapauka hapo hapo, ni shughuli pevu.
Bwana Baba Levo. H Baba.
Shughuli iko hapa.
Paka nimesahau umo majina wako.
Haina pachangu ile.
Sasa mimi ambacho natamani kukiona ni performance nzuri.
Shughuli iko hapa.
Tukiongea sana tunakuchosha.
Hapana.
Wakati unapanda pale, sisi tutakuwa tunaangalia. Baadaye tukipata nafasi utakuja kutupa mrejesho imekuwaje.
Siwezi kukupa mrejesho kwa sababu mimi show zangu huwa siku zote zinajulikana. Mfuniko uko pale pale. Muogope msanii anayepanda jukwani peke yake, muogope kwenye maisha yako. Yaani mimi nilivyo ndo napanda hivyo hivyo jukwani. Naua, namaliza, nachinja.